Hi ladies and gentlemen, guys, acheni niwaambie kitu. Mtu asikuje hapo aanze kukuambia ati oh, see Ivano alirudi Gulf, sijui oh, hata si kuwa nafikiria kama anaweza rudi Gulf. Acheni niwaambie, hii pesa ya Waarabu, contract ya kwanza usavingi kitu. Hata unaweza save pesa ifike 200K, uone kama uko na pesa mingi wakati ambao contract imeisha, uende nyumbani. Saa hii mimi nawaambia niko Kenya, saa hii Kenya si kuzuri. Utakuja na your half a million uanze biashara isambaratike, pesa yako yote ikunywe maji. Hapa biashara ni kurisk. Ask me before biashara zangu zishike vile niliteseka. Na ndio maana unajua mimi nawapeanga zile tips zenye zinaweza wasaidia. Like nawaambianga saa hii unaweza chukua, acha niwapee business idea. Like utapata kuna cereal shop, si lazima watu wakule kila siku. Haya, kuna hii biashara ingine watu hawaipendangi ya grocery, ya kuuza maboga Nairobi. Ukianza biashara yoyote, there are some factors to consider. Ile ya kwanza inakuanga ni site, ni wapi utaweka biashara yako. So kama biashara yako utaweka Nairobi, na kuna biashara zingine huwezi weka karibu na, like huwezi weka karibu na like kama ni garage huwezi weka ati karibu na shule, lazima uweke karibu na mahali kuna magari. Kama ni biashara ya spare part, lazima uweke mahali kuna garage, mahali kunatengenezewa magari hivyo. Kama ni bookshop unaweza weka mahali popote, lakini inakuanga advisable uweke karibu na shule. Kama ni cereal unaweza weka mahali popote, bora kuna flow ya watu. Kama ni boutique, siku hizi mimi nawaambianga TikTok watu wenye wanaitumia vizuri inawapa faida mingi sana. Juu hata wewe mwenye uko Gulf unaweza uza viatu zako online pale TikTok, unaweza uza nguo zako. Imagine unaenda tu unaambia mtu akununulie manguo pale Eastleigh ama za Gikomba, kama unataka hizo za second hand. Like saa hii tunaelekea wakati wa baridi, unaenda unanunua majacket za 50-50 ama za 100-100 pale Gikomba, unakuja unaanza kuuzia watu 300 ama 500. Bora ni kitu inakaa smart, kitu yenye mtoto akivaa ama mtu akivaa anasikia yes, this is what I wanted, eh? Aya, biashara kama hizo, unajua kama hiyo ya online haulipi nyumba. Hata kama utauza aje, hata kama utanunua jacket ya 50 uiuze 200, si already uko na 150, si hiyo ni pesa mingi, si eti unalipia nyumba. Eh? Haya. Tuseme kama unataka biashara ya matunda, tuseme unanunua tu watermelon, ma pineapple, maembe, machungwa, unafungua kanini kako, unaanza kuuzia watu. Siku hizi kuna mpaka ujipawa, ujipawa unaichanganyisha na hizo cocktail, hizo fruit juice, hizo ma juice za kublend, unachanganya hapo unakuwa viral. Lakini ile kitu yenye nataka kuambia Wakenya wenye wako Uarabuni, ukikuja hapa na maybe 300 yako, 300K yako usiweke yote kwa biashara. Like kama unakaa Nairobi, unataka kukaa Nairobi na ndio unaanza maisha, tuseme tu umekuja na 300, 100K hiyo ni ya nyumba sahau na hiyo. So tuseme umefika tu na 200K. Hiyo 200K utachukua 100K ukae chini ufikirie biashara yenye utaweka. Ndio sasa hii 100K ingine uiweke kwa bank ama mahali popote, usiishike biashara before ishike vizuri inatekingi maybe 2 months ama 3 months ama zingine 4 months. So inamaanisha utakuwa unatoa saa zingine hata unatoa rent kwa mfuko, unalipa hiyo nyumba ya biashara yako. Na bado kama wewe, kama mtu kama mimi, si tuseme niko single, si ndio? Nyumba kama hii nalipia, si ndio? Nyumba zangu zote za kazi zinajilipa already, zishaanza kujilipa, nalipa wafanyikazi wangu, si mnaona? So tuseme umeland na 300, hii 100 utakuja maybe uchukue nyumba, tuseme maybe utataka bed sitter. Kama unataka bed sitter, I think ile cheapest bed sitter unaweza pata ya 6000.
6,000 tuseme utasema, ah, wacha nilipe hii nyumba yangu na 3 months. So ni 6 times 3, that is 18,000. 18,000 tuseme umelipa nyumba 6,000 na umelipa rent na deposit, that is 12,000. Aya, useme unataka kuongeza ulipe hiyo nyumba 2 months ama maybe 1 month. Tuseme tu umelipa 18,000, umelipa 1 month yenye iko juu. Si hiyo ni 18,000. Nyumba already haina kitu. Uanze kununua maybe kuka, maybe masufuria, maybe viti, maybe vitanda, maybe TV, maybe what what. Pesa zikuje ziishe. Na maybe watoto wako unataka kuwa spoil, maybe unataka kuwapeleka out. Si mnaona? Si tusha break zikaisha. Sijui kama mnanielewa. So maybe mtu atakuja aanze biashara isambaratike, alikuwa tu na 300K, pesa imeisha, hana mtu anaweza muoa, at least wakae aone we, afadhali nichukue hizi vitu zangu juu biashara isha fail na sina pesa ingine, niende wapi nipelekee mamangu hizi vitu alafu nirudi tena majuu. That's why unaona mtu anakuja anakaa huku for more than 2 years ama one year. Na mniombee sana nieke nini? Nieke agency yangu. Mimi sitakuwa na wacharge pesa mingi actually, na nitakuwa na watetea juu mimi I know nitakuwa na watetea mpaka mkienda kule mtakuwa mnalipwa pesa mzuri. Nani huyu ananiflash? Mtakuwa mnalipwa pesa mzuri huko. Sitaitikia ati nipeleke kadama na 900 ama maybe 1000. Nitawatetea huko, afadhali nikule tu pesa kidogo na nyinyi mkienda huko at least msemange kama sio kwenda, si kwenda na ofisi ya The Ivano sijui bla bla vitu kama hizo. So ndio nilikuwa nawaambia mkiona mtu amerudi Gulf, msianze kukaa chini mumudiscuss mkisema oh we ati alirudi Gulf, we Ivano, yaani of all people Ivano amerudi Gulf. We come from different background. Maybe kwenu mko well up, maybe kwetu I come from a humble background, you never know, I'm the breadwinner of that family. Maybe mimi nilikuwa nimeolewa, niko na watoto, mimi ndio nawalipia shule, maybe sina mzee anaweza nioa, I'm everything, mimi ndio baba ya watoto wangu, unaona vitu kama hizo. So mimi nilikuwa tu nakuja kuambia tusikuwe tunachekeleana like how I wish Team Strong tunaweza pendana vile mnaonanga ma celebs wakipendana, tupendane tu hivyo na imagine tutaenda far. Kama ni mtu anajua genuine agency inaweza mpeleka, unakuja unashare. Kama ni mtu wetu amekufia huko na maybe ajulikani atafika aje Kenya, tunaingililia anafika Kenya. Yaani tunaacha hizi chuki zinakuanga huku online. Eh? Kama ni mtu wetu amepoteza mzazi, tunakuja tunaangalia vile tunaweza mchangia kitu. Kama maybe ni mtu wetu amegonjekea kule, tunaangalia vile tunaweza organize afike Kenya. Kama agency imemkataa afike Kenya, sijui tumtibu, tumwekee kabiashara, eh? Vitu kama hizo na tutasonga mbali, imagine. So guys, mimi sina mengi ya kuwaambia, lakini ninashukuru, ninasema ni asante. Mimi anything, any question that you have guys, I'm just here for you. Niulizeni, mi niko Kenya and I have an experience. Na mimi mabiashara zangu saa hii, kama ningekuwa mtu wa ku give up, ningekuwa nisha give up na nikaziacha. And nilisema ni vizuri ku create job opportunities, eh? So, and I'm still creating some other job opportunities. I have something big coming, but mimi napendanga kufanya tu vitu zangu chini ya maji. So I have something big coming. So ikisha land tu hivyo, I will let you know guys. And pia nitahitaji wafanyikazi. So guys, and again, I've seen a lot of people asking me about job opportunities. Aki, mimi saa zingine saa yenye natafutanga watu unajua hakuna vile utatafuta mtu mwambie mimi hii kazi nalipa 10,000, alafu mtu akwambia hii 10,000 ni kidogo. Mimi ndio naanzisha nakwambia nakulipa 10,000 ndio maybe nione kazi yako, niende nikifanya nini, niende niki advance. Like I was recently, hata nilikuwa nimepost mpaka Telegram, nilikuwa natafuta mfanyikazi, nilikuwa natafuta msichana wa kunifanyianga kazi hapa kwa nyumba.
But watu walikuwa wananiambia, ai, sijui hiyo pesa ni mingi, na nyumba yangu sio kubwa. Imagine nyumba yangu ni kitchen tu na bedroom na sitting na choo, sio kubwa. Na nguo mimi hata sichafuangi nguo, imagine guys. Nikivaa tu nguo once, hizo zingine natoa. Nikivaa natoa. Huh? So ilibidi sasa nijikakamue tu. Nijikakamue, but I have someone mwenye anakujanga kunisafishia, anafanya general cleaning once in a week, anamlipa pesa tu mzuri. Juu hata saa zingine niliona hata it is very, yani itani cost kuleta mfanyikazi hapa kwa nyumba, nianze kumbaia vitanda, sijui what. Nikasema hata afadhali wakukujanga, juu hata wakukujanga ndio wananiitishanga pesa kidogo. Mimi hata sio mimi najilipishanga, wanajiitishanga. So guys, mi nilikuwa nawapea nyinyi kama Team Strong. Anything, any question that you have, kujeni muniulize. Ya kujeni, na before utumie mtu pesa ati ni online business, kuja uniulize kwanza kama ni genuine ama ni nini. Alafu nikiwaambia usione kama sikutakii mazuri. Mimi I know, unaona mtu anakuja anakwambia, "Hey Ivano, nilikoniwa, nilipata kitanda ingine inauzangwa 50,000, lakini hao walikuwa wanauza 10,000. Mimi nikaona huyo ni mtu legit, nikamtumia pesa yangu. Ivano, unaweza nifuatilia hiyo pesa yangu niipate." Na huyo ni mtu mwenye hakukuja kukuconsult wakati ambao si niliwaambia mimi niko Kenya. Munitume. Unataka kunituma Eastleigh, nitume. Unataka kunituma sijui Dubois Road, nitume. Unataka kunituma sijui wapi, nitume. Unataka niende nikatembelee watoto wako, nitume, nitaenda, imagine. But kuna mahali pengine siwezi risk. Siwezi, hata kama nakuanga na madrivers wangu, kuna vitu zingine mimi imagine siwezi fanya. Like uniambia ati niende nikaambia mamako sijui what what, mamako amekukosea, niende nikamteteshe vitu zingine, hiyo ni laana. Mi I was not there mkikosana. So kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia niende Kitui, anafanyanga kazi ni Lebanon ama ni Bahrain. So alikuwa ananiambia amekosana na mamake, anatumanga vitu mamake ajui anapelekanga wapi. So huyo dem akanituma niende Kitui kwao nyumbani. Na mamake anakaa hapa Kayole. Nikafanya mahesabu we, niende nikavuruge mamako Kitui, nikiitisha vitu zako. Nikajaribu kuiweigh hiyo kitu, na mimi mnajua maybe sometimes I might be wanted. Kumbe mtu anaenda kunifanyia mabaya. Ai, roho yangu ilikataa. Like kuna wale marafiki wangu kabisa kabisa wananitumanga kwao, naenda wenye tunajuana. But mtu mwingine ati akuje, ai, hiyo kitu ilinikalia weird. Nilisema mimi siendi. Ati niende nikavuruge mamake nimuulize vitu zenye anatumanga kutoka huko, sijui ni Lebanon ama ni Bahrain, ziko wapi, ati anasikia aliuza, kwa nini aliuza hizo vitu. Lakini nyinyi mnaonanga mimi nikiwa mzima mjinga. Anyway guys, allow me to finish this video here na mniambie maoni yenu ni gani. Maoni yenu ni gani? So far sahi umemaliza miaka ngapi Gulf na unakuja kuanzisha biashara gani? Like kama ni biashara ya serious, vitu utakuwa unaendea nyama kima ama unatafuta distributor mwenye ako karibu na wewe, mwenye atakuwa anakuletea mamichele, ma cereals, madengu, mamaragwe, manyayo, ma whatever. Na again, kuna kitu ingine nasahau. Kama ni cosmetics na manywele, maybe unaweza endeanga Dubois na Dubois Road, na maybe kama ni manywele unaweza amua maybe ufungue account na Darling ama ufungue account na Havis. Na yeah, kama ni spare part pia nilisikia zinaendeangwa ni nyama kima, ama niliambiwa hiyo barabara inaitwa aje, sikumbuki vizuri. Kama ni bookshop, kama ni, there are so many types of business. So I wish you all the best, Team Strong. Mkuje pia nyinyi muanze maisha, msikae huko sana. Lakini mtu asikuadvise, tumia tu akili yako. Tumia tu akili yako na utafaulu. So, acheni mimi nimalizie hapo, tutaonana. Bye bye.